Familia unatoa maelekezo kwa mke wako, maana mke wako ni kichwa cha mmewe. Anasikiliza mke wako maelekezo yanayotoka kwa baba. Umeelewa? Sasa yale maelekezo ndiyo unayopaswa kuyatumia. Sisi leo tunaishi kwa maelekezo ya Mungu anayeishi milele ambaye ni Kristo. Tumeambiwa toeni bure, nimewapa bure, toeni bure, wala msitie mikobani mwenu kitu chochote, msiombe. Lakini leo manabii wa uongo wamekuwa ni watu ambao ili miujiza yote itendeke lazima na hela inafuata. Hivi jamani, niwaulize, hivi yule kipofu na yule kiwete alitoa shilingi ngapi kwa mitume? Mbona leo wagonjwa ndio wanaombwa hela, badala nabii ndio atoe hela kwa mgonjwa, halafu tena yule yule mgonjwa ndio anakamuliwa maziwa. Hao wanaitwa wachungaji mbwa mwitu wanaokula manyoya ya kondoo. Haleluya! Angalia kitabu cha Ufunuo, mapigo saba yanakuja. Bwana ataachilia malaika zake saba wenye mapigo saba watakaokuja kushughulika na watu wasioitii injili ya Kristo na kuyafuata yale maneno ya mwisho ambayo Mungu ameruhusu kwa wanadamu waishi katika utakatifu. Wako malaika mbinguni, wako wale makerubi na maserafi na wale wanne wataungana pamoja kuwapa nguvu hawa saba. Watashuka, watakuja na mapigo saba. Atakamatwa yule mnyama, atakamatwa na mwenye pembe 10, watasambaratishwa, watakimbiana. Mataifa yenye nguvu ikiwemo taifa la wenzetu hilo, wanaliita taifa la baba nani mtakatifu, la baba mtakatifu Benedikto sijui nini nini, na lenyewe litapigwa wakati huo, watakimbiana.